Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani, na leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019, nikaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema ni Yanga na Sharks, Singida dhidi ya Bandari leo ni katika michuano ile ya SportPesa Super Cup itakayochezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya rejea yajipanga upya, ni baada ya kipigo cha magoli 5-0 dhidi ya AS Vita huko nchini Kongo, hivyo wamerejea na kujipanga upya. Habari nyingine katika gazeti nasema itakuwa aibu ubingwa ukienda tena Kenya, asema Tarimba Abbas Tarimba. Hilo ni gazeti la Tanzania katika ukurasa wake wa mwisho leo Jumanne tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019. Gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipamba na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club kuanza kuzisaka milioni 60 katika michuano hiyo ya SportPesa. Mwenye Zahera ataka akabidhiwe kabisa mwali. Mwenye ataka kabisa apewe kombe lake, maana ana uhakika wa kuweza kulibeba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba ya rejea yajipanga upya, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ambundo ataka kiatu cha Okwi. Na habari nyingine katika upande wa burudani ndani ya gazeti hili linasema Nay wa Mitego afunguka kutoanika mali zake, habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima leo tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 katika ukurasa huu wa mwisho ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Kisha gazeti hili la Tanzania Daima leo Jumanne tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019, tazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Waarabu waitega Simba. Wametega namna gani? Ni National Ahli ambao ndio mchezo unaofuata dhidi ya Simba kule nchini Misri. Simba hadi sasa wana pointi 3 na National Ahli wenyewe walipata sare ugenini, sasa wana pointi 4 ndio wakiwa wanaongoza kundi hilo, wakifuatiwa na timu ile ya AS Vita ikiwa na pointi 3 na yenyewe, tofauti na Simba ikiwa ni uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa, kwani AS Vita wenyewe waliweza kuitungua Simba magoli mengi 5 na Simba yenyewe iliweza kushinda goli 3 dhidi ya katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya JS Saoura, wakati mchezo wa pili JS Saoura na National Ahli wenyewe walitoka 1-1, hivyo kusababisha mpangilio katika kundi hilo, kundi D, kuwa National Ahli kuongoza kwa pointi 4, wakifuata hawa AS Vita ikiwa na pointi 3 na Simba ikishika nafasi ya 3 ikiwa na pointi 3 na JS Saoura ikishika mkia ikiwa na pointi yake 1 na goli 1 la kufunga. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club Singida kazi moja. Kazi ipi hiyo? Ni kuhakikisha wanawachapa wa Kenya na kuweza kunyakua lile kombe la SportPesa Super Cup ambapo mara mbili zote Watanzania wamekuwa wakiishia kulitazama tu hilo likielekea huko nchini Kenya. Ni gazeti la Mwananchi, na tukiachana gazeti hili tutazame gazeti jingine ambayo gazeti Mtanzania. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga Singida United kamili kwa SportPesa. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine katika upande wa burudani inasema JD atamani kazi nyingine na Kidumu. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Kidumu ni msanii aliwahi kufanya kolabo na Lady Jaydee, hivyo Lady Jaydee anatamani tena kufanya kolabo na msanii huyo. Basi kuachana gazeti hili la Mtanzania, tazame gazeti jingine ambalo ni gazeti Majira. Majira na pambwa na habari kubwa inayosema Yanga Kariobangi mechi ya kibabe SportPesa Cup. Zahera awapa kazi nzito wachezaji wake. Ni kazi gani hiyo sasa nzito ameweza kuwapa wachezaji wake? Basi nunua gazeti lako hili la Majira uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Simba arejea na mikakati. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira.
Huyu kocha amerejea na mikakati gani baada ya kukubali kipigo cha magoli 5-0 huko nchini Kongo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lakers kumkosa Ball wiki 6. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine katika gazeti nasema Wasafi mbioni kumtambulisha msanii wa kike. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mabonanza saa za kazi yapigwa marufuku. Mabonanza saa za kazi yapigwa marufuku. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019, leo ikiwa ni siku ya Jumanne. Basi tukiachana gazeti la Majira ili tutazame gazeti jingine ambayo ni gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Tarimba azitaka Simba Yanga kunyakua kombe la SportPesa. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Henry aomba radhi kwa kumuita mchezaji bibi. Haya bwana. Habari nyingine katika gazeti nasema Stand sasa yaelekeza nguvu shirikisho. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Ni Stand United ambayo iliweza kuitungua Yanga kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa ligi kuu 2018 2019 ikiweza kuvunja ile rekodi ya Dar es Salaam Young Africans kutokufungwa katika uwanja CCM Kambarage. Sasa inaelekeza nguvu zake huko katika kombe la shirikisho. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha Aussems asema makosa ya kiufundi chanzo cha kufungwa. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Katika upande wa burudani, Beka asema sina cha kuhofia kwa mpenzi wangu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti jingine ni gazeti Jamhuri lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema wakati mgumu makocha EPL. Ni wakati mgumu gani huo kwa makocha wa EPL? Basi nunua gazeti lako hili la Jamhuri, gazeti la Jamhuri uweze kujua kwa undani zaidi. Na hapa kuna historia ya na maajabu ya Dr. Remmy Ongala, ikiwa ni sehemu ya kwanza ndani ya ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jamhuri. Gazeti jingine, gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba yarejea da kimya kimya. Na habari nyingine nasema michuano ya SportPesa kuanza leo kuzikutanisha Yanga na Sharks. Habari nyingine nasema ni aibu ubingwa ukienda Kenya, asema Tarimba. Ni gazeti la Fahari Yetu likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Ajib bye bye Yanga, viongozi Jangwani wakubali matokeo, Zahera apagawa. Ibrahimu Ajibu asema naheshimu mkataba wangu na Yanga, tutakapoisha kabisa ndio nitatoa maamuzi juu ya hatua yangu, ila lolote linaweza kutokea. Hiyo ni Ibrahimu Ajibu akitaka kusepa kutoka ndani ya klabu ya Yanga aende zake nje ya nchi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba vitani na Casablanca, kisa ni striker hatari Afrika, Mghana Mtogo watoa mazoezini. Habari nyingine katika gazeti nasema Masawe amtaja mbaya wa Yanga Shinyanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera kushusha furu mziki SportPesa, kuanza na Wakenya leo, Shishimbi Kabwili Kamusoko ndani ya nyumba. Na habari nyingine nasema Neymar kurudi La Liga story 2. Neymar asema kurudi La Liga story 2, kwamba yeye hawezi kurudi La Liga isipokuwa hizo ni story tu zinazokuwa zinazushwa. Na katika upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Cavani afikiria kuitosa Uruguay. Cavani afikiria kuitosa Uruguay, timu yake ya taifa hiyo anafikiri, na sasa astaafu kucheza soka lile la kimataifa akiwa na timu ya Uruguay awachie vijana. Na habari nyingine katika gazeti nasema tulieni, Emery awatuliza mashabiki Arsenal kuhusu Ozil. Na habari nyingine katika gazeti nasema Neymar naye azikana Barcelona Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alonso ataja chanzo cha kuchapwa na Arsenal. Kocha wa timu ya England Southgate anasema Southgate awatolea nje Man United.
Ametolea nje kwenye ishu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Huyu ni kocha wa timu ya taifa ya England Southgate ikiwa ametolea nje Man United katika swala gani? Basi nunua gazeti lako hili la Bingwa uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera atoa onyo kwa Yanga mtakoma, atangaza vita kuu, ajibu mzuka wa panda. Na habari nyingine katika gazeti inasema Masudi ashindwa kujizuia Msimbazi. Nini tena? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti ramani ya ubingwa imefichwa hapa. Hiyo ramani ya ubingwa imefichwa sehemu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kumbe Ngoma hana mpango. Hana mpango kufanya nini? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kujifahamia kwa undani zaidi. Na Jose aibuka ampa Emery dili kwa Ozil. Na SportPesa Super Cup leo Jumanne, Yanga versus KK Sharks saa 10:15 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema mzushi Mo Salah ashambuliwa kila kona, na tetesi za mastaa majuu. Katika ukurasa wa 11, Pochettino amtaka Carroll nafasi ya Kane. Ni baada ya Kane kuwa majeruhi, hivyo Pochettino amemtaka Andy Carroll nafasi ya Kane. Basi gazeti hili ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti. Basi kabla tujafunga, tutazame katuni. Katuni ya kwanza iko katika gazeti la Bingwa ni ya rafiki yetu huyu Mwagito. Huyu Mwagito bwana yuko hapa na Mwagito sasa kenyewe kanaulizwa na baba yake, mwanangu, shuleni huwa unapendelea masomo gani? Hey, jibu lake sasa utavunja bavu, anasema ya kubeti. Kwani kubeti na penyewe imekuwa ni somo? Na siku hizi wanafunzi wengi sana wamekuwa badala ya kusoma wenyewe wanakalia michezo ya kubeti. Itabidi serikali walitazame vizuri sana hili suala. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ya rafiki yetu wa siku zote huyu anaitwa Wakudata. Wakudata bwana, yeye anaendelea kudata kila siku. Nafikiri akili zake sasa inabidi aende akapimwe. Yuko baba na rafiki yake wanapiga story. Yule rafiki yake anamwambiaje? Tuache ulevi. Si wajua sisi ndio nguzo ya familia. Wakudata akasemaje? Umeamua kunitukana au? Jamaa anamuuliza kwa nini? Hilo jibu la Wakudata basi ndio la kuchekesha zaidi. Sasa anasema ukiniangalia mimi nafanana na nguzo? Yeye anamwambia sisi ni nguzo ya familia, anasema mimi ukiniangalia nafanana na nguzo. Basi huyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.